Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilillahu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Waqaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, liuqaddima ilaikum, ili niwasilishe kwenu adabu dukhulul bait, adabu za kuingia katika majumba ya watu. Enyi ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa mbele yenu ili nizungumzie adabu za kuingia katika majumba ya watu. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, msiingie katika majumba ambayo siyo majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka mtake idhni, watusallimu ala ahliha, na msalimie watu wake. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu, la'allakum tadhakkarun, ili muweze kukumbuka. Enyi ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tukiingia katika majumba ya watu tutoe idhni. Sio unaingia katika nyumba ya mtu kama unaingia chooni. Enyi ndugu zangu Waislamu, sasa hivi kuna Waislamu wamezuka, wakiingia katika nyumba za watu wanasema hodi mpaka ndani. La yajuzu, haifai. Fa in lam tajadu fiha ahdan fala tadkhuluha, na kama hamtamkuta mtu yoyote, hatta yu'dhana lakum, basi msiingie mpaka mpewe idhni. Wa in qila lakum irji'u farji'u, na kama mtaambiwa rudini basi rudini. Huwa azka lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu. Wallahu bima ta'maluna alim, na Allah ni mjuzi kwa yale mnayoyafanya. Enyi ndugu zangu Waislamu, ukifika katika nyumba ya mtu halafu haujamkuta mtu yoyote, basi usiingie mpaka upewe idhni. Na kutoa idhni unatakiwa ubishe hodi mara tatu. Enyi ndugu zangu Waislamu, sio unafika katika nyumba ya mtu halafu haujamkuta mtu yoyote unaanza kujimilikisha vitu. La yajuzu, haifai. Laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghaira maskunatin fiha mata'un lakum, si vibaya kwenu kuingia katika majumba ambayo siyo majumba yenu, lakini kuna mahitaji yenu, mfano sokoni, shuleni, hospitalini na kadhalika. Katika majumba hayo unaruhusiwa kuingia bila hata kubisha hodi, kwa sababu kuna mahitaji yenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahil amin. Amma ba'd. Ayuha dhuyufuna alkiram, enyi wageni wetu wa karim, nuhayikum bitahiyatil mubaraka, tunawaamkia maamkizi yenye baraka, tahiyatul Wabarakatuh.
Ismi Najma binti Maulid. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilillahu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. I'lamu jami'an bin nasaihi allati ja'at fi kitabi rabbikum. Tambueni wote nasaha ambazo zimekuja katika kitabu cha Mola wenu, wa fi sunnati nabiyikum, na katika sunna za nabii wenu, alaihi salatu wassalam, juu yake sala na salam. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, la tahasadu, wala msioneane husda. Enyi ndugu zangu Waislam, hamtakiwi kuoneana husda isipokuwa katika mambo mawili. Jambo la kwanza, pale ambapo umemuona ndugu yako Muislamu Allah amemruzuku mali, na hiyo mali anaitoa kwa ajili ya Allah usiku na mchana. Na jambo la pili, pale ambapo umemuona ndugu yako Muislamu amehifadhi Qur'ani tukufu, na hiyo Qur'ani anaisoma usiku na mchana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo mambo ambayo unatakiwa kumuonea mtu husda. Pasi na hapo hamna jambo ambalo limeruhusiwa kumuonea ndugu yako Muislamu husda. Wala tanajashu, wala msipandishiane bei. Enyi ndugu zangu Waislamu, hamtakiwi kupandishiana bei katika biashara zenu. Wala tabaghadhu, wala msibughudhiane. Enyi ndugu zangu Waislamu, hamtakiwi kubughudhiana wala kuchukiana, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala yahillu lilmuslim an yahjura akhahu fawqa thalatha, na si halali kwa Muislamu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Pindi utakapogombana na ndugu yako Muislamu, mnatakiwa muelewane kabla haijafika siku tatu. Wala tadabaru, wala msipeane migongo. Enyi ndugu zangu Waislamu, hamtakiwi kupeana migongo. Mnapogombana mnatakiwa muelewane na sio kupeana migongo. Wala yabi ba'dhukum ala bai'i ba'd, na wasiuze baadhi yenu juu ya biashara ya baadhi yenu. Wakunu ibadallahi ikhwanan, na kuweni enyi waja wa Allah ndugu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Wa min husni islami almar'i ahibbatil kiram, na katika Uislamu mzuri wa mtu tarkuhu ma la yughnihi, kuacha mambo ambayo hayamuhusu. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, min husni islami almar'i, katika Uislamu mzuri wa mtu tarkuhu ma la yughnihi, kuacha mambo ambayo hayamuhusu. Enyi ndugu zangu Waislamu, ukiona jambo ambalo halikuhusu unapaswa kuachana nalo, kwa sababu kufata jambo ambalo halikuhusu huo ni umbea. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi mtu mbea. Enyi ndugu zangu Waislamu, ukitaka kuishi vizuri na watu unatakiwa kujiepusha na sifa ambazo nimezitaja, na unatakiwa kujiepusha na mambo ambayo hayakuhusu, kama alivyosema mshairi wetu, idha shita antahiya saliman minal adha, pindi utakapotaka kuishi ni mwenye kusalimika na maudhi ya watu, Lisanaka la tadhkur bihi aurata mri'in, basi ulimi wako ustaje aibu za watu. Fakulluka auratun walinnasi alsunu, wewe una aibu zako na watu wana ndimi. Wa ainuka in abdat ilaika maaiba, na macho yako yanapoona aibu za watu, fasunha, yazuie. Waqul, nasema, ya ainu linnasi ayunu, ewe macho na watu wana macho. Waashir bimaruf, naishi na watu kwa wema. Wasamih man ihtada, na wasamehe wanaokufanyia uadui. Wafariqu walakin billati hiya ahsan, natengana na watu lakini kwa wema. Enyi ndugu zangu Waislamu, ukifanya yote haya utaishi vizuri na watu na utasalimika na maudhi ya watu. Wa ilahuna kafa yakfikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Mwajuma Fikirini, jina langu ni Mwajuma Fikirini.
Ismi Fakira, jina langu ni Fakira. Abi ismuhu Kudra, jina la baba yangu ni Kudra. Ismi Asma Rashidi, jina langu ni Asma Rashidi. Ismi Maua Nasolo, jina langu ni Maua Nasolo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin. Amma ba'd, tumesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomeeni maarifatu nabiyina Muhammad, kumjua nabii wetu Muhammad. Si sual man nabiyuka, ni nani nabii wako? Jim jawab, Nabii Muhammad, nabii wetu ni Muhammad. Si sual aina hulida nabiyu, amezaliwa wapi nabii? Jim jawab, hulida nabiyu, amezaliwa nabii bimakkatal mukarrama, amezaliwa katika mji mtukufu wa Maka. Si sual kam sanata asha nabiyu, ameishi miaka mingapi nabii? Jim jawab, asha nabiyu, ameishi nabii salasa wa situna sana, ameishi miaka 63. Si sual kam auladu nabii, ni wangapi watoto wa nabii? Jim jawab, auladu nabii saba, watoto wa nabii ni saba. Wahum, nao ni Alkasim wa Ibrahim, Abdullahi, Ummu Kulthum, Rukaya, Zainab, Fatma. Na watoto wote walifariki kabla ya mtume isipokuwa Fatma. Maasalam, bye bye, ila likai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Salha, jina langu ni Salha. Abi ismuhu Hashim, jina la baba yangu ni Hashim. Ismi Salha, jina langu ni Salha. Abi ismuhu Nasibu, jina la baba yangu ni Nasibu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaika la yusammuna al malaikata tasmiyatal untha wama lahum bihi min ilm in yattabi'una illa adh-dhann wa inna adh-dhanna la yughni minal haqqi shay'a. Fa'arid 'amman tawalla 'an dhikrina wa lam
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Anas Hashim, jina langu ni Anas Hashim.
Ismi Mansuri Nasibu, jina langu ni Mansuri Nasibu.
Ismi Aimani Hamisi, jina langu ni Aimani Hamisi.
Ismi Hussein Asman, jina langu ni Hussein Asman.
Ismi Ikram Abubakar, jina langu ni Ikram Abubakar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin. Amma ba'd, tumesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomeeni somo la tauhidi. Maana al-Islam, maana ya Uislamu. Ma huwa al-Islam, ni nini maana ya Uislamu? Al-Islamu huwa, Uislamu ni al-istislamu billahi bitauhidi, ni kujisalimisha kwa Allah kwa tauhidi. Wal-inqiyadu lahu, na kunyenyekea kwake, bitwaa, kwa kumtii. Walbaratu minashirki, na kujiweka mbali na shirki. Wa ahlihi, na watu wake. Kam arkanul Islam, ni ngapi nguzo za Uislamu? Arkanul Islamu khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Udhkuruha fama hiya, ni zipi hizo? Wahiya, nazo ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Allah, wa iqamu sala, na kusimamisha sala, wa itau zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa hajjul baiti llahi lharam, na kuhiji nyumba ya Allah tukufu, liman istataa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo kufuata njia hiyo. Kam maratibu dini, ni ngapi? Maana tauhidi, maana ya tauhidi. Ma huwa tauhidi, ni nini maana ya tauhidi? Huwa al-ifradu Allahu bil ibada, ni kumpekesha Allah katika ibada. Wal baratu minashirki, na kujiweka mbali na shirki. Wa ahlihi, na watu wake. Kam maratibu dini, ni ngapi daraja za dini? Maratibu dini thalatha, daraja za dini ni tatu. Wahiya, nazo ni al-Islamu, al-iman, al-ihsan. Warafu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Ismi Leila, jina langu ni Leila. Abi ismu Nasibu, jina la baba yangu ni Nasibu. Ismi Adija, jina langu ni Adija. Abi ismu Jumanne, jina la baba yangu ni Jumanne. Ismi Idaya, jina langu ni Idaya. Abi ismuhu Shabani, jina la baba yangu ni Shabani. Ismi Sabla, jina langu ni Sabla. Abi ismuhu Idi, jina la baba yangu ni Idi. Ismi Swaumu, jina langu ni Swaumu. Abi ismu Fahami, jina la baba yangu ni Fahami. Ismi Hadija, jina langu ni Hadija. Abi ismuhu Idi, jina la baba yangu ni Idi. Tumesimama. Lahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala Rasulillahil amin. Amma ba'd. Baba zetu na mama zetu, tumesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomeni Alhuruful Arabia, herufi za Kiarabu. Alfu Na kufulia nguo. Faun farashatun, kipepeo. Kaun alqabun, kalamu. Kafun alkabatun, alkaba. Lamun laimunun, limao. Mimun mauzun, ndizi. Nunun nahlatun, tende. Haun hatifun, simu. Waun wardatun, ua. Yaun yadun, mkono. Masalama, bye bye, ila likai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Asha, jina langu ni Asha. Abi ismuhu Isa, jina la baba yangu ni Isa. Ostadhi Abu Hudhaifa, jina la ostazi wangu ni Abu Hudhaifa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. La illam yantahil munafiquna walladhina fi qulubihim marad wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Mal'unin ainama thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Sunnatallahi fil ladhina khalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. Yas'aluka an-nasu 'anis sa'a qul innama 'ilmuha 'indallah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira. Yawma tuqallabu wujuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fadalluna as-sabila. Rabbana atihim dhi'faini minal 'adhab wal'anhum la'nan kabira. Ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'indallahi wajiha. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Fatima, jina langu ni Fatima. Abi ismuhu Qasim, jina la baba yangu ni Qasim.
Ismi Zainat, jina langu ni Zainat. Abi ismuhu Jamal, jina la baba yangu ni Jamal. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahil amin. Amma ba'd.
Ndugu
zangu Waislam, tumesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomeeni
historia fupi ya mtume wetu Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Sayyiduna Muhammad huwa rasulullahi ila nnasi kafa. Bwana wetu Muhammad naye ni mtume wa Allah aliyetumwa kwa watu wote. Wa akhirul anbiyai, na ni nabii wa mwisho. Wa imamu rusuli, na ni imamu wa mitume. Jaa bidini lislam, amekuja kwa dini ya Kiislamu. Alladhi la yakbalu Allaha yauma kiyama dinan ghaira, dini ambayo hatoikubali Allah dini nyingine kinyume na Uislamu. Wa huwa min nasli saadati Quraish, naye ametokana na kizazi kikuu cha Kikuraish. Ashraf kabila fi Makkah al-Mukarrama, katika kabila tukufu lililoko Makka. Fayattasilu nasabuhu bi Ismaila bin Ibrahim, na inaungana nasabu yake kwa Ismaila mtoto wa Ibrahim alayhim assalam, juu yao amani. Nasabuhu, nasabu yake mtume. Waliduhu, baba yake mtume anaitwa Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manafi bin Qusay bin Kilab. Wa ummuhu, na mama yake mtume anaitwa Aminatu bintu Wahbi bin Abdi Manafi bin Zuhrata bin Kilabi. Fatajtamiu ummuhu ma'a walidihi fi jaddil khamis, na ameungana mama yake na baba yake katika babu watano. Wa huwa Kilabu, naye ni Kilabu. Walakad tufiya waliduhu wa huwa fi batni ummihi, na amekufa baba yake mtume akiwa katika tumbo la mama yake. Wa umruhu 18, akiwa na miaka 18. Wadufina bil Madina, na amezikwa Madina. Walam yatruku lahu shay'an minal mali, na kumuachia chochote katika mali.
Ulida sallallahu alayhi wasallam bimakkata liyawma al-ithnaini, amezaliwa bwana wetu mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka siku ya Jumatatu, thani ashara min Rabiul Awwal, tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, amal fil, mwaka wa tembo. Wasummi ama wiladatihi amal fil, na umeitwa mwaka wa kuzaliwa kwake mwaka wa tembo. Lianna Sababu kulikuwa na mfalme wa Habesh, arsala ama wiladatihi jaishan ila Makka lihadma al-Kaaba, alituma jeshi kwenda Makka kwa ajili ya kuvunja al-Kaaba. Wakana fihi filul adhim, na katika hilo jeshi kulikuwa na tembo mkubwa. Fa ahlaka Allahu jaishan, Allah akaliangamiza jeshi, ikraman liwiladatihi nabii sallallahu alayhi wasallam, ili kukirimu kuzaliwa kwa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadalilu, na dalili, fi suratul Fil, katika suratul Fil. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hivi hamkuona namna Mola wenu alivyowafanya wenye ndovu? Alam naj'al qaidahum fi tadhiri, na Mwenyezi Mungu akazifanya njama zao kupotea bure. Wa arsala alaihim tairan ababi, na akawapelekea ndege makundi kwa makundi. Tarmihim bihijaratin min sijjin, yakawadondoshea mawe ya moto. Fajaalahum kaafsin maakul, yakawafanya kama majani yaliyotafunwa. Enyi ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo ambavyo jeshi la wenye ndovu lilivyosambaratishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ardha'athu ba'da ummihi Suwaibatul Aslamia, na baada ya kuzaliwa na mama yake Mtume alinyonyeshwa na Ummu Suwaibatul Aslamia, khadimatu ammihi Abi Talib, alikuwa ni kijakazi wa baba yake mdogo Abi Talib. Thumma Halimatu Saadia, kisha akalelewa na Halimatu Saadia ila an balagha min umrihi 4 sanawati, mpaka alipofikisha umri wa miaka 4. Tufiyat ummuhu sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi sadisat min umrihi, na amekufa mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Mtume akiwa na umri wa miaka 6. Wa hiya raji'an min al-Madina, naye alikuwa akirejea kutoka Madina. Wakad dhahabat ila al-Madina ridhialat kabri abihi, alikuwa ameenda Madina kwa ajili ya kutembelea kaburi la baba yake. Wa maaha jadduhu Abdul Muttalib, alikuwa pamoja na babu yake Abdul Muttalib. Wakad dufinat bil Abewai, na alizikwa Abewai. Wa hiya qaryatu baina Makka wal Madina, kijiji kilichopo baina ya Makka na Madina. Fahadhanathu Ummu Aiman, na akalelewa na Ummu Aiman khadimatu abihi Abdullah, alikuwa ni kijakazi wa baba yake Mtume Abdullah. Enyi ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tujue historia ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alifiwa na baba yake akiwa katika tumbo la mama yake, na Mtume akafiwa na mama yake alipofikisha umri wa miaka 6. Hivyo Mtume alibaki ni yatima na kulelewa na ammi yake na babu yake, na walimpenda hasa kuliko hata wanaye waliowazaa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam.
Ismi Nairati Mwizari, jina langu ni Nairati Mwizari. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilillahu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomeeni adabu islamia, adabu za Kiislamu. Wahia nazo ni assalam, kusalimiana. Ndugu zangu Waislamu, unatakiwa unapokutana na ndugu yako unatakiwa umsalimie. Walbashashatu, uwe na bashasha. Ndugu zangu Waislamu, unatakiwa unapokutana na ndugu yako uwe na bashasha na furaha. Sio umekutana na ndugu yako umenuna, hiyo haitakiwi ndugu zangu Waislamu. Wal aklu biliyamini, na kula kwa mkono wa kulia. Katika adabu za Kiislamu tumeambiwa kula na kunywa kwa mkono wa kulia. Washurubu biha, na kunywa kwa mkono wa kulia. Watasmiyatu inda al-ibtidai, na kusema bismillahi unapoanza kula. Walhamdu inda alfarighi, na kusema alhamdulillahi unapomaliza kula. Walhamdu baada lutash, na kusema alhamdulillahi unapopiga chafya. Watashmitu latis idha hamida Allaha, na kumwombea dua yule aliyepiga chafya kwa kusema yarhamkallah. Wa iyadatul maridhi, na kutembelea wagonjwa. Wabtibaul janaizil salati wadafni, kwa kufuata jeneza kwa ajili ya kuswalia na kuzika. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hivyo kwa nafasi tunayo, naomba nikaribishe risala. Risala hii itaenda.
Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa madrasa yetu ina idadi jumla ya wanafunzi 132 ambao kati yao wavulana ni 56 na wasichana ni 76. Ndugu mgeni rasmi, madrasa hii imeanzishwa kwa malengo makuu yafuatayo. Moja, kuwafundisha watoto wamjue Mola wao. Mbili, kuwafundisha watoto wamjue mtume wao. Tatu, kuwafundisha watoto waijue dini ya Kiislamu kwa dalili na vitendo. Pia kuwafundisha watoto tabia njema ili wawe watiifu kwa Mungu wao, wazazi na jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, madrasa yetu toka kuanzishwa kwake tumepata mafanikio yafuatayo. Moja, kumepatikana ongezeko la wanafunzi. Tumepata mhisani ambaye ametujengea madrasa pamoja na kutuwekea kisima cha maji. Pia madrasa imepata wanafunzi wenye uwezo wa kuisoma Qurani yote vizuri. Ndugu mgeni rasmi, tukiwa katika harakati za kuboresha madrasa yetu, changamoto tulizonazo ni kama ifuatavyo. Tupate eneo la kuongeza vyumba vya madarasa na sehemu ya kufanyia ibada, kwani eneo hili ambalo lipo mbele ya madrasa sio la kwetu. Ukosefu wa vifaa vya kisasa ambavyo vitasaidia kupatikana elimu bora kwa wanafunzi kama vile kompyuta, printer kwa ajili ya kuchapisha mitihani, vitabu na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yetu kuwa utatusaidia changamoto zetu ili tuweze kuongeza kiwango kizuri cha elimu kwa watoto wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema wewe pamoja na familia yako kwa kutenga muda wako na kuja kushiriki nasi katika hafla hii, ni kuonyesha upendo wako, ukarimu na uchamungu wako. Wabillahi tawfiq.